Huyo.
Ehe, mganga kafanyaje sasa?
Ndio anasema, si ndio anamwambia mganga kwamba cheketu cheketu mahepe, mtoto akilia mlete.
Ehe. Mhm.
Mtaalamu, nimekuja na haya majina.
Mm.
Anaitwa Maganga fulani fulani fulani. Nataka mweke kwenye chupa asifurukute mwezi wa 10 aniowe.
Yeah. Ai, na maganga haiko.
Aniowe.
Kama kuna ndugu yoyote anayetaka kumweka mimi nitamsaidia. Awekwe tu.
Lakini haya mambo yapo Shikwambi, Uswahilini yapo sana, hata uzunguni yapo.
Yamejaa mengi sana. Yeah, yamejaa sana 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 sana. Na kuna watu wengine hata ukizungumza nao wanakuambia hata ikibidi wewe, yani mtu yani wanachukulia kawaida. Mtu anakuambia hata ikibidi wewe roga tu, yani wanachukulia tu kitu cha kawaida.
Ikiwezekana kuroga roga.
Yani anakuambia wewe roga tu usikubali, yani mpaka
Of course ni kitu cha kawaida.
sio kitu cha kawaida kwa sababu cha kwanza sio kitu kizuri. Cha kwanza.
Cheketu cheketu mahepe.
Sio kitu kizuri. Yani kwa story ambazo nimezisikia. Kama una ndugu yako na wewe ndugu yangu nakwambia nakuelekea kabisa unisikie. Jichanganye upate mwanamke wa Sinza.
Mwanamke wa Sinza.
Jichanganye, yani wanawake wa Sinza lazima wakupeleke kwa mababu zao kwanza.
Wao wasije wakaandamana.
Wanawake wa Sinza. Mimi story tu ambayo nimepewa kwa sababu mimi sijakaa Sinza na sijui wanawake wa Sinza. Sasa ndugu yangu jichanganye upate mwanamke wa Sinza.
Si wanasema Sinza kwa wajanja na Sinza hawashindwi na kitu.
Sinza wajanja sana. Jana kuna sehemu nilikuwepo.
Umeanza kusema mawifi zako tena.
Sio mawifi zangu. Nilikuwa kwenye gari, nilikuwa na dada yangu saa mbovu fulani hivi kanizidi mimi yani.
Mafuta ya taa.
Aya, yule kibiriti kabisa. Kwa hiyo wakati tulikuwa tunapiga piga story na nini, akasema mume wake ni amesafiri, ameenda Uingereza. Kwa hiyo anasema inabidi nijikaze sana nisitoe gepo hata kidogo, maana mume wangu akija tu akikutana na wanawake wa Sinza kaisha. Siku mbili tu siku tatu, ai, anaenda zake huko, anapigwa nini wanahitaji hii, anasema anapigwa ndere. Siku ya mbili, siku ya tatu unatumwa vijihela. Siku ya nne na mume wangu kapanda ndege na kuja kumuona Sinza madukani tu anakatisha mitaa. Mimi nasema uko Uingereza, kumbe kasharudi yuko Sinza.
Kwa nini Sinza madukani lakini? Hapana, sijapenda huo mfano wa Sinza.
Sasa si
Alafu sijajua ni kwa nini. Yaani unajua Dar es Salaam mfano ukimzungumzia mwanamke wa Kinondoni pia wanasema kuna tabia zao.
Ndio. Yeah.
Yule mtoto wa Kinondoni yule, wewe unaenda kuoa mwanamke wa Kinondoni.
Yeah, yes.
Sasa mbaya zaidi kuna wanawake wa Tabata, Kinyerezi.
Ai, hapo sichangii neno hapo.
So mazungumzia Sinza wapo wa Tabata.
Sawa, hiyo Tabata najua si wana UTI, si ndio?
Hapana.
Si imeimbwa pia kwenye nyimbo. Sio kweli.
Kwa hiyo mimi nina UTI.
Sio, unajua sio wewe kama una UTI dada sijashuhudia, lakini nasikiaga tu yani wanawake wa Tabata wana UTI, lakini
Maana hapana, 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 sio kweli.
ni Sinza pia wana UTI. Sinza ndo wana kila kitu. Lakini nafikiri hizi ni zile themes tu za kutengeneza nembo ya sehemu.
Yes, ni yale maneno tu.
Haimaanishi ni kweli kwamba wana UTI kweli, au haimaanishi kwamba wanawake wa Sinza wanaenda kwa waganga kweli.
Kwa wanawake wa Tabata wanasema ni walabata, wanapenda sana starehe, na anaweza akaondoka nyumbani kwake akakwambia naenda hapo dukani mara moja kununua nusu kilo ya unga nije nipikie watoto.
Aha. Wanapenda sana starehe.
Akapitia kitambaa cheupe, akarudi kesho yake asubuhi.
Akaenda akakaa. Ayeyeyeye.
Yani hiyo ndio sifa ya wanawake wa Tabata, lakini sio kwa sababu mimi si unaona mimi nakaa Tabata, lakini siko hivyo.
Ai. Watabata. Halafu kuna ile themes ambayo pia sijaielewa kwa Dar es Salaam. Yaani mwanamke anapewa thamani kwa mujibu wa mtaa ambao pia ametokea. Unaweza ukakuta mwanamke wa Tandale akapewa thamani ndogo sana, akaonekana mwanamke wa bei rahisi, lakini ukisema unakaa wapi? Mbezi Beach, mimi wa Kishua, wewe ni wa Kishua, mimi sikuwezi. Umeona? Kwa hiyo nafikiri sijajua ni kitu gani ambacho kinakuja kinatengeneza mazingira kuonekana, unakuta mwanamke pengine ni slay queen pia.
Au unaishi Masaki. Kwani bado unajiuliza kitu gani? Wewe kule Masaki ulikunywa soda shilingi ngapi?
Sijui ni kitu gani. Ile sasa si inategemea na sehemu.
No, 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 no. Yaani ulikunywa soda shilingi ngapi Masaki?
Soda ni 5,000.
5,000. Halafu sawa.
Sikunywa lakini sikununua.
Halafu kule Tandale kwetu tunanunua soda shilingi ngapi? 600.
600, yes, 600.
Basi maisha ndivyo yalivyo, rahisi.
Kwa hiyo ukikaa kule ni wa bei ya juu.
Hata chumba ambacho utapata labda Masaki, Upanga, Mbezi, Oysterbay ni tofauti na chumba ambacho utaishi Magomeni, Tandale.
Lakini kinajengewa hii simenti, mchanga, tofali kama kawaida.
Hivyo hivyo, lakini ile thamani ile ni maeneo ambayo yanazungumzika kama maeneo ya kishua.
Ile thamani inakuwaje?
Na ukipita kweli ni maeneo ya kishua ukilinganisha na maeneo mengine.
Sawa. Hata kama ni ya kishua, sipingani na hilo, lakini nilichokifanya mimi kwa ile experience ndogo ambayo nimepata, unaweza ukamkuta mwanamke wa Tandale ni slay queen kuliko mwanamke wa Masaki.
Issue sio.